Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil mursalin sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah huwa wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu wote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa uhaki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Kwanza nizitoe shukurani za dhati kwa uwepo wenu, kwa sababu kama msingelikuwepo hata na sisi tusingelikuwepo. Na nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kile ambacho nitakachokifikisha siku ya leo, kwanza kiwe ala wajhi Allahi Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kinifae mimi kadhalika na nyinyi ambao mnaosikia. Nitashukuru na nitafarijika ikiwa kile nitakachokifikisha patakuwepo hata watu wawili au watatu wakawa wamekielewa na wakakifahamu na wakafaidika kwacho. Sisi tunakwenda na mfumo wa kufundishana, kwa sababu tuna khutba, tuna mawaidha, tuna darsa. Sasa mimi natoa darsa, sitoi mawaidha. Kwa hiyo wakati mwingine kutawezekana kuwepo na ushirikiano baina yangu mimi na nyinyi, kwa sababu maudhui hii ambayo ninayokwenda kuiongea ni maudhui muhimu sana tena sana. Labda mtu anasikia tu mahari. Sasa mahari si kawaida. Sasa tunaongelea mahari na hukumu zake, kwa sababu maadili si yanatofautiana. Maadili ya Burundi na maadili ya Tanzania wakati mwingine yanatofautiana. Sasa na ndio kwa maana nasema kama kutahitajika ushirikiano, kwa sababu kuna yale ambayo ninaweza nikayaongea sawa na maadili ya nchi yangu, na yawezekana kwamba maadili yo yakawa ni sawa sawa, kukawa hakuna utofauti baina ya maadili yale nitakayoyaongea. Naam, almahr, mahari ndani ya Qur'ani iliitwa sadaqa, sadaka, na ndani ya hadithi ikaitwa mahari na ikaitwa almu'na. Sasa kabla ya kuingia katika maudhui yangu, tutalazimika tujue na kufahamu mahari ni nini. Maana taarifu almahr, taarifa ya mahari. Mahari ni nini? Nipe mahari. Wanavyoni wakasema almahru kullu Yasihu an yakuna thamana, yasihu an yakuna mahra. Kullu ma yasihu an yakuna thamana yasihu an yakuna mahra. Mahari ni kila kitu cha aina yoyote ambacho kinawezekana ikawa inasihi hicho kitu kuwa ni thamani. Maanake ikionekana kwamba tukasema hii simu ni thamani basi, au hii mikrofoni ni thamani basi, au tukasema hii tishu hii ni thamani basi, ikiwa katika urfu yetu, katika kujua kwetu na katika kuzoea kwetu, tutafahamu na kujua kwamba hichi kitu ni thamani, basi hicho kitu kinafaa kuwa mahari. Msishtuki kama mtu akakwambia kwamba mimi mahari yangu ilikuwa ni hizi tishu mbili, mtu akacheka, tishu mbili? Naam. Aje, tunakubaliana kwamba hizi tishu ni vitu vilivyouzikana, na inawezekana kwamba nikasema ni hii moja tu peke yake ni 50. Kwa hiyo kitu chochote ambacho tutakuwa na dhana ya kwamba hicho kitu ni thamani, basi yasihu an yakuna mahra, inasihi kitu hicho kuwa ni mahari. Manake kipengele chetu cha kwanza tumepata kujua kwamba mahari ni nini. Mahari bimaana inaweza kuwa ni nyumba, mahari inaweza kuwa ni pesa, mahari inaweza kuwa ni kazi. Mfano, mimi acha nije kuja kuwa mtumishi wa nyumbani kwenu, labda muda wa miaka 2 au mwaka mmoja au miezi 6. Sasa hii ndiyo mahari yangu kwako, yote ni mahari. Mahari inaweza kuwa ni Qur'ani. Watu anaposema nimeoa Qur'ani, kuna kuoa mushaf. Nisaidie ule mushafu Sheikh. Kuna kuoa mushafu na kuna kuoa Qur'ani. Tutofautishe hivi vitu viwili, kwamba mimi mahari yangu ilikuwa ni mushafu, na mimi mwingine akasema mahari yangu ilikuwa ni Qur'ani. Tunachanganyikiwa hapa shekhe kidogo. Kuna tofauti gani kati ya mushafu na Qur'ani? Mushafu ni hizi karatasi mnazoziona nilizishika hizi, ndio mushafu, lakini kanioa Qur'ani na sio mushafu. Kuolewa Qur'ani ni vipi? Kuolewa Qur'ani ni yule ambaye atakayekuoa akusomeshe Qur'ani, akuhifadhishe, kwa maana kwamba nihifadhishe juzuu moja peke yake itakuwa ndio mahari yangu. Yule bwana akakaa akakusomesha, akatulia, akakuhifadhisha ile Qur'ani, ukahifadhi, na hiyo ndio mahari yako. Msisahau kuwa tutakwenda kule katika hukumu za mahari kujua sasa shekhe huyu alinihifadhisha Qur'ani ikawa ndio mahari yangu. Sasa ninataka kujivua ndoa kutokana na vurugu zake, ninataka kurudisha mahari ili nijivue ndoa hii. Sasa ndio kanioa tahfidhul Qur'an, kanihifadhisha Qur'ani juzuu moja. Mahari hii nitairejesha vipi? Tutazungumza huko katika hukumu zake insha Allah. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna tofauti baina ya Qur'ani na nini? Na mushaf. Bimaana mtu anaweza akaja na si mbaya, kwa sababu huu mushafu si ni thamani, si ni karatasi ambazo tulizinunua. Maana mtu anaponunua hanunui Qur'ani, ananunua nini? Ni mushaf. Maanake kanunua karatasi zilizoandikwa ndani yake nini? Qur'ani. Kwa hiyo hii ni mushafu na Qur'ani ni nyingine. Bimaana Qur'ani ndio iliyoandikwa ndani ya nini? Ya mushaf.
Hapo ndipo tunapata tofauti ya kwamba kumbe kuna mushaf na Qur'an. Kanioa Qur'ani maana yake alichukua mushaf akakupatia. Kanioa mushaf ni mushaf. Kanioa Qur'an bimaana mahari yangu alinihifadhisha. Ima anaweza kuwa hata asikuhifadhishe, lakini akakusomesha kwa kuwa ulikuwa hata hujui kuisoma. Akakusomesha juzu mpaka ukaanza kuwa sasa ukifungua peji baada ya peji unaimba juzu, nusu ya mushafu au mushafu mzima, kadiri utakavyokuwa umeelewana na kukubaliana na yule ambaye mnayekwenda kuoana naye. Hapo tumekusha pata kwamba nini mahari. Hicho ndicho kipengele chetu cha kwanza ambao tulikuwa tunafanya taarifu al-mahr. Taarifu manake kujua nini mahari. Na si mbaya kama mtu kuna pale ambapo hakuelewa, maadama mna vijikaratasi mtaandika na tutakuja kusaidizana ili tueleweshane zaidi na zaidi. Tunakuja kipengele cha pili, mahari ni nini? Mahari ina hukumu gani katika dini? Au mahari ina hukumu gani katika ndoa? Mahari ni sunna? Mahari ni wajibu? Au mahari ni zawadi tu ya kawaida? Ndugu zangu, kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Allah, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a. Suratu Nisa. Anasema Allah kuonesha kwamba nini hukumu ya mahari. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kama zawadi. Wapeni wanawake mahari yao kama zawadi. Ikaonekana kwamba ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba mahari ni wajib, bimaana ndoa isiyokuwa na mahari batil. Na ndio kwa maana mahari inaweza isitolewe muda ule ule wa siku ya kuoana, lakini itajwe ingalao amemuoa mahari kadhaa, lakini deni. Na tutakuja kujua hukumu ya deni pia, maana hata ukitoka hapo uende ukajua kama ninakwenda kudai changu, maana mna watu waliolewa deni mpaka leo hawajalipwa, hawajalipwa. Tutajua hukumu yake pia ni hukumu ipi mwanamke utakapoolewa kwa deni, ima deni lote au nusu. Kwa hiyo mahri ni wajib, ni lazima. Pia tukitizama hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، جئت أهب لك نفسي. فنظر إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فصعد النظر فيها وصوبه، ثم طأطأ رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه. فلما رأت المرأة أنه لم يقض فيها شيئا جلست، فقام رجل من أصحابه فقال: يا رسول الله، إن لم تكن لك بها حاجة فزوجنيها. فقال: هل عندك من شيء؟ قال: لا والله يا رسول الله. اذهب إلى أهلك فانظر هل تجد شيئا. فذهب ثم رجع فقال: لا والله ما وجدت شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظر ولو خاتما من حديد. Sahli anatueleza katika maneno yake ya kwamba siku moja walikuwa wanaikana Mtume.
Kama vile tulivyoikaa hapa, Mtume yuko mbele, haoni wanamume, sema nyie ni wanamume, niko sasa nawatolea mauidha. Yule mama akatokea mama mmoja huko nyuma, akafika anasimama nyuma ya masahaba, Mtume akitoa mauidha, akamwambia, akaitoa sauti akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, jitu ahabu laka nafsi, Mtume nimekuja, nimekuzimikia, nimekupenda. Anamtongoza Mtume sasa mbele ya watu, nimekupenda, nataka unioe. Na hii ni sunna kina mama, sunna. Mko wapi na hii sunna? Mwe mmekalia Mungu ndoa ndoa ndoa. Wakaka zenu wamejaa kina mcha Mungu wapo, mnashindwa kusema mcha Mungu kaka niowe. Mko wapi kina mama? Hii ni sunna. Dada unamwambia mcha Mungu kaka niowe kaka, unamwambia, hapana kumwonea aibu. Ikiwa huyu mama alisimama nyuma kabisa, nyuma, anamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume, nimekuja mimi najikufanya kuwa zawadi yako, niowe. Lakini pamoja na sunna hiyo, ni kweli shekhe, ni sunna kweli kumuona mkaka amejitahidi, ukamwambia kaka nataka unioe. Sasa hao wakuambiwa ndo tupo hapo sasa. Shekhe, hao wakuambiwa tupo au wapo, ndio pale utakuja utamwambia kaka nataka unioe. Sawa, takupa majibu. Anatoka hapo kwenye kijio cha kahawa. Mimi naona kama vile dada utasema ni mwenda wazimu. Maana alitembea kote ameona mimi tu. Yaani wanaume tumekuwa masutwa, tumekuwa wambea kama wanawake, tunaokopwa. Yaani kweli huyu mwanamke ana hamu akwambie kaka niowe, lakini amtizama nani wa kuambia niowe, Temeke nzima itanijua. Ni sunna. Lakini pia ndio hivyo tena, tunaangalia ni nani ambaye tunakwenda kumwambia kwamba niowe. Akionekana kweli ni kaka mwenye maadili ya dini, si mbaya, na sio lazima umwambie niowe na afika anasema si umeshaniambia nikuoe, si ndio? Si umeshaniambia nikuoe. Sasa wengine unakuja kaka nioe, alafu huko mnikabu. Ehe, sasa nia je, fanya hivi, nikubalie kwanza, tuonane, nikuone, kwa sababu ndo sunna. Siji kuniambia wana unaona utanioa siku, utaniona siku utanioa. Subhanallah. Siku nitakuona nikuoe, nikikutana unapua kama la ule mpiga mziki Rochereau pata hivi. Kumbe ulikuwa unalifunika tu kwenye nikabu. Au una domo kubwa kama la Diamond. Funua nikuone. Jo sunna. Mtume wetu Muhammad. Mama na mama, sikilizeni hadithi kina mama vizuri. Amesimama nyuma kule, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wewe. Mtume amekaa kwa anasikiliza, amekaa kimya, tahamaki. Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema akafika anainua kichwa chake kumtizama ule mwanamke. Ndio dalili kwamba lazima huyu mtu unayekwenda kumwambia nioe au anayekuja kukwambia ni kuoe, ni kweli mwanamke anapasha avae niqabu. Ndio sunna ya wanawake, tena muakkadatun, ambayo wanawake wengi wa masahaba walivaa hivyo. Sasa unakutana labda atambe, sasa kaka unaweza ukaniona usinipendi. Sasa si ndio hivyo? Hata kitumbua mtu anakikuta kwenye kawa, anafunua hivi, anafinya finya hivi, akukipenda anarudi kufunika kawa, anaondoka, si ndio hivyo? Sasa kusema kwamba akiniona ndio watu wanipenda, elewa kwamba huyu anaweza kuwa hakupenda Lakini kuna mwingine ambaye atapenda, kama ilivyokuja katika hadithi hii. Yule mama amesimama kule nyuma, bado amesimama, Mtume hajamjibu. Mtume akainua kichwa chake. Alivyoinua kichwa chake, wanakwambia fanadhara ilaiha wasawabahu, maanake Mtume alimtizama akamkodolea macho. Wasawabaha, akamkodolea macho yule mwanamke. Manake alimtizama kuanzia juu mpaka chini Mtume, yani kuanzia chini mpaka juu anamtizama yule mwanamke. Kisha anakwambia thumma ta'ata ra'sahu, kisha Mtume akainika kichwa chake chini akakaa kimya. Yule mwanamke anabaki anasimama anasubiri nijibiwe. Mtume kimya. Sasa kuna watu wao huwa hawajikazi, dada zangu. Sahaba mmoja akawa kumbe alikuwa anamlenga yule mwanamke, huku nafsi inasema Mtume asikubali mzigo huu ni uchukue. Mtume akakaa kimya. Masahaba wote kwa kweli hawakujua nini hikma ya Mtume kunyamaa kimya. Watu wa hadithi wakaleta maneno katika sentesi hii ya kwamba yule mwanamke aliposimama na Mtume akamwangalia, alafu akarejesha macho yake chini, ima hakumpenda. Wengine wakasema hapana, anaweza kuwa alimpenda na alisubiria kwamba atampa majibu. Yani kila mtu akawa analeta tawil, bimaana uelewa wake katika sentesi hii. Wale wakasema Mtume hakumpenda kwa kweli, kwa sababu kwa kule tu kumtazama ikawa labda sio katika staili zake zile, au katika maumbile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo anayapenda, kwa sababu kila mtu ni hakika kuwa ana maumbile anayoyapenda kwa mwanamke anayetaka kuoa. Sawa hata na nyinyi wanamume, wanawake, mna yale maumbile mnayoyapenda kwa wanaume mnaotaka waolewa na nyie. Hadi leo ukitizama gym kuwa nyingi, wanaume wanasema kama wanawake wanapendaga wanaume wa vifua. Kwa hiyo wanaume wananyanyua vyuma sana, sijui ndio hivyo, eti wanawake wanapendaga wanaume wa vifua, wataumwa vitundu, watakufa. Kwa hiyo kila mtu ana staili yake ya mwanamke ambaye anayemtaka. Wakasema labda Mtume yule mwanamke hakumpenda, kwa sababu ni hakika kuwa, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba au alivyowaumba nyie wanawake, kuna mwanamke kidogo anaonekana ni wa kawaida, manake ana uzuri ule wa kawaida, na kuna mwanamke kabisa, tuambilishane ukweli, ni mzuri sana, mpaka na wewe mwanamke mwenzako ukimwona anasema kwa kweli Amina ni mzuri. Na kuna wengine kwa kweli ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sasa nzuri mbaya zaidi ni mbaya na hajijui kama ni mbaya, huyo ni tsunami. Yaani kuna mwanamke ni mbaya na anajijua mimi ni mbaya, mimi ni mbaya na anajijua. Na kuna wengine ni mbaya na hajijui kama ni mbaya. Na kuna yule ni mzuri anajijua kama ni mzuri, na huyo pia, huyo mwanamke ni tsunami. Lakini kuna yule mwanamke pia ni mzuri alafu hajijui kama ye ni mzuri. Kama vile venye inafikia unakuwa wallahi mwanamke mbaya, unaamua tu kama vile kuna baadhi ya vijana wahuni wahuni anataka tu amsikilize, ah, kwa kweli dada, ah, umependeza, umependeza. Unasikia yeye na uzuri ukichangia sura mbovu. Mtume amekaa kimya. Wengine wakasema hapana, Mtume kukaa kimya kwa yule mwanamke bimaana alihofia kwamba akitoa ile fursa, semesheni ukweli dada zangu, njoo Mtume yuko hapa mbele yenu. Amekuja dada mmoja akasema, ya Rasulullah, niowe. Kisha Mtume akatoa jibu, ndiyo. Mnasemaje? Kila mmoja angeliitaka hiyo fursa, Mtume angekosa pa kuwaweka. Hiyo si ndio inasikilizika? Hapa inasikilizika vizuri, wewe unasikia sauti inatoka. Tuiweke hapa sheikh. Lakini hapa nasikia sauti inatoka. Lakini sasa hiyo itakaje hapo bwana? Hiyo ni kubwa. Hiyo ni kubwa. Sawa. Shukrani. Hapa hapa sawa. Wengine wakasema kwamba laiti Mtume angeliitoa fursa ya kusema kwamba amemkubalia yule mwanamke, basi angekosa pa kuwaweka, kama kila mwanamke angetaraji ile nafasi. Labda Mtume alimweka, huenda baadaye atamuuliza yule mwanamke. Alivyoona kwamba Mtume hakumjibu akajikalia zake chini. Sahaba mmoja yule alikuwa ananenga akasimama, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, kama umeona haukumpenda huyu mwanamke nipe. Mtume sasa sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anawapenda masahaba zake, huenda na yeye kile chombo alikuwa anafikiria kwamba labda atakipa jibu baadaye, lakini tayari sahaba ameshawahi huyo, Mtume nipe. Sasa Mtume yeye na sahaba aseme sikupi, mimi nimependa. Mtume kwa ule utume wake alimuuliza tu jamaa, mzee uko na mahari? Jamaa anajishika kichwani, la, hapo sasa pagumu ya Rasulullah, sina. Sasa kishapenda mwanamke hana mahari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi nenda ukatafuta, alafu uje unipe majibu. Hawa wanawake walikuwa chini ya misingi ya sheria, walileleka chini ya sunna za Mtume. Jiulize, mtu anakuja anamtaka Mtume, alafu anakuja mcha Mungu anamtaka huyo mwanamke. Mtume ambaye mcha Mungu, chukua mzigo hii, na ule mwanamke anakubali, wala hana cha kubisha. Subutu. Sheikh Nuru akwambia we njoo uolewe na mcha Mungu, hapo heshima itaponoeshe. Kwa kweli na kuheshimu ule baba. Ule mama kwa kuwa wenyewe walikuwa wale hawabishi kwa kile anachokizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifika anamwambia utaolewa naye, lakini anamwambia jamaa una mahari? Anasema sina. Nenda basi katafuti. Jamaa hangaika hangaika hangaika, anamwambia Mtume nimekosa. Sasa tunafanyaje? Mtume wewe angalia utakachokiona tu, lakini mzigo ule nipe. Mtume akamwambia basi nenda kahangaike tena, ingalau upate pete ya chuma, pana hata ya fedha, ya chuma, uniletee tumpe huyu mwanamke kama mahari. Yaani dalili zote hizi zinaonyesha kwamba mahari ni nini? Ni wajibu. Kwa nini hakumwambia basi hivi hauna, acha nikuoze? Mpaka ilifikia kiwango ambacho yule jamaa na hiyo pete ya chuma kakosa. Basi Mtume akamwambia umehifadhi kiasi gani katika Qur'ani? Akamtajia, ndio akamwambia zawashtuka bima maka min alquran, nimekuoza huyu mwanamke kutokana na kile ambacho unacho kama Qur'ani. Hii ni dalili ndugu zangu kina mama, inayoonyesha kwamba mahari ni nini? Mahari ni wajibu. Hicho ni kipengele chetu cha pili ambacho kinatuonyesha kwamba nini hukumu ya mahari ndani ya ndoa. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni taarifu, kipengele cha pili ilikuwa ni hukumu. Kipengele cha tatu kinakuja kinasema miqdaruhu, kiwango cha mahari. Je, mahari ina kiwango? Au labda kiwango kikifikia hivi ndiyo inakuwa mahari? Sheria inakuja kusema kwamba la yuqaddaru aqalluhu wala aktharuhu bihaddin muayyanin. La yuqaddaru bimaana mahari haikadiriwi kiwango chochote, sawa aqalluhu kiwe kidogo, Wala aktharuhu, kiwe kingi, bihaddin muayyanin, kwamba kuna tahdidi fulani ambayo imelengwa kwamba ikiwa kiwango hiki ndiyo mahari. Waislamu kina mama, leo eleweni, mahari ina vipengele hivyo vitatu binisbati kiwango. Manake mahari inaweza kuwa nyingi, sio makosa kwa mujibu wa aya tutakayoileta. Mahari inaweza kuwa ni ndogo, mahari inaweza kuwa ni ya kawaida. Waislamu kina mama, mimi tangu niwepo nizunguke, nisikilize maredio, nisikilize ma TV, sijapata, sijaona, sijasikia mtu ambaye aliyekwisha oa mahari ya wingi uliotajwa ndani ya Qur'an. Leo mtu akijitolea zake mahari ya shilingi milioni 10 mpaka 15, na familia inamzira. Sasa huko ni kuoa, ni kununua? Au ule mwanamke anadondoka asali au maziwa? Tena mtu familia inakuchukia na inakuonea kijicho kwamba kwa nini umemuoa mwanamke yule mahari nyingi, umemuona eko nini? Hapana. Mahari mtu akiwa na uwezo wa kutoa nyingi atoe, na ukiwa na uwezo wa kutoa ndogo toa, na ukiwa na uwezo wa kutoa za kawaida toa. Sikilizeni bi mahari wenye Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya Qur'an. Allahu Akbar. Waarabu wanajifanyaga wana fujo za kuoa. Sijawahi kusikia mwenye alishaoa mahari ya ndani ya Qur'an. Hata Bill Gates hajaoa mahari ya ndani ya Qur'an. Allah anazungumza subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Allahu akbar. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, ukitaka kubadilisha mwanamke na kuleta mwingine, kisha wa ataitum ihdahunna qintara, kisha ukaamua miongoni mwa wale wanawake, ima yule wa kwanza au huyo ambaye unayekwenda kubadilisha, ukampa vimirundo. Vimirundo. Ibn Kathir rahimahullah akatufasiria vimirundo hiyo ambayo Mungu amezungumza ndani ya Suratun Nisa. Akasema ichukuliwe ng'ombe kubwa ile ambayo mnaijua ni kubwa haswa, kubwa kubwa, ile ng'ombe ichinjwe, kisha iondolewe ile ngozi yake, ile ngozi ije itandikwe hapo chini, kisha zitupwe dhahabu khalis zijae kwenye ile ngozi mpaka itapofikia ile ngozi tuinyanyue hivi, sehemu ndogo ya kunyanyua ndiyo ibaki. Jamani, mimi mnasemaje? Kuna mwenye shawa hiyo mahari duniani? Hakuna na hatopatikanaga. Sasa kwa hiyo Qur'ani ilicheza vimirundo. Ukiwa na uwezo wa kumuona kama mzee wa kazi anazo, mpige milioni 10, mpige 20, mwambie mimi nataka ewa milioni 100. Kama sio hivyo baba ondoka. Milioni 100 kama anazo. Kama anazo. Sio unanikata bei ya mahari baba dada kwa sababu ya kunifukuza. Unaona kabisa huyu hata hizo 200,000 shilingi hamna, unampiga milioni 5. Manake hapo ukiona hivyo unafukuzwa. Ondoka. Ni kama vile nikuibieni siri ndugu zangu wenzangu ambao mko hapa, unapokwenda kumchumbia mmoja katika wanadada, ukisikia tu nakwambia hey, kaka ngoja ni swali istikhara, basi ndio umefukuzwa, ondoka. Maana itapigwa istihara, utasubiri istikhara mwezi. Sasa damina ni aje istikhara, nakwambia kaka bado sijaona, kaka bado sijaona.
Na istikhara amana kuchungia ni maskini tajiri hakuna istikhara.
Kwa hiyo wallahi hiyo na hiyo ndio si staili zenu.
Acheni hizo tabia za uongo uongo. Haumtaki mwambie sikutaki. Sio unamhangaisha kijana wa watu, unampiga istikhara zisoisha. Sasa dada ni aje, sijapata majibu. Sasa utapata majibu lini? Ni malaika atateremka? Lakini sasa ukiwa na fedha hakuna istikhara. Na akisali istikhara ni hiyo hiyo siku na majibu yamepatikana. Nakwambia kaka, nilivyolala si ule mkaka nikamuona, tumekwenda naye baharini, kanipeleka kwao, kanitambulisha kule, basi Mungu ndo kanichagulia huyo. Lakini akija mcha Mungu unafukuza. Unaambia atapigwa istikhara mwaka mzima, majibu ya jajaga. Sasa kuna wale wengine kidogo, wallahi anakuja anakupa tu kwamba anakukata bei ya mahari, manake anakufukuza, hakutaki kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbe mahari inaweza kuwa ni nyingi sawa na jinsi alivyosema Allah, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, na akampa mmoja wenu vimirundo vya mahari. Kadhalik mahari inaweza kuwa ni ya kati na inaweza kuwa duni, kama ilivyokuja katika hadithi hii kwamba iltamisu walau khataman min hadidin, tafuta walau pete ya chuma. Ndugu zangu kina mama, mna nini? Sasa mimi ninapokwenda ni hapa, pamoja na kuwa Qur'ani ilionyesha kuwa tukate mahari ziwe nyingi Qur'ani, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaja wakawahusia sana kina mama wajitahidi kukata mahari ndogo, na akalikemea sana Mtume. Mtakuja kuona wakina mama katika darsa hili, tumshukuru Allah, utakuja kujua nini faida ya kuolewa mahari nyingi na nini faida ya kuolewa mahari ndogo. Utakuja kujua nini ubaya na mkosi na kuangukia na janga la kuolewa mahari nyingi, na utakuja kuona bahati na uzuri ulioje wa mwanamke anayeolewa mahari ndogo. Mko wapi? Unamkuta mtu anapandisha mahari pasina kwa kuiangalia nafsi yake, mahari inakuja kuwa kubwa kiasi ambacho, ndugu zangu wa Kiislamu, hamuoni, hamchunguzi mahari za watoto wa Mtume, mahari za watoto wa Mtume, mahari alizooa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani unamkuta mtu anakata mahari kwa sababu ya kutaka aonekane kwamba yeye ndiyo mdada aliyeolewa mahari nyingi katika kijiji, au baba anakata mahari kuonekana kwamba ati binti yake akiolewa mahari nyingi ndio ataonekana wa fahari. Subhanallah. Hivi nyie hamuisomi historia mkaangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mabinti zake Mtume mahari walioolewa? Allahu akbar. Nilichimba kina mama, nikakaa nikabobea kabisa, mpaka nilikuja kugundua kujua kiwango cha mahari ambazo waliolewa mabinti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi mnajua mahari ambayo Mtume alioa wake zake? Hivi mnajua mahari ambayo waliolewa watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Watoto wa Mtume waliolewa mahari ya dirham 500. Mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliolewa mahari ya dirham 500. Dirham 500 inalingana na riali 140. Inalingana na riali 140. Kadhalik tukaja kuchunguza kwamba hizi riali 140 tukazitafuta kwenye dolar, tukaja tukakuta kwamba kuna kiwango cha takriban dolar 30 au 28. Dolar 30 au 28. Nikaja kuziingiza kwenye nani ya Kirundi, tukajikutana tumepata Na 66,500 ya Kirundi hiyo. Nataka wanisaidie mashekhe wachukue kalikuleta. Hivi sasa Burundi 100,000 ya Tanzania unatoa 200,000 za Kirundi na 30,000. Sasa nisaidieni kwamba hii 166,500 itakuwa ni kiwango gani, ili mje kuona mahari waliolewa watoto wa Mtume kwa mujibu wa shilingi za Tanzania. Yani pesa ya Burundi 100,000, 100,000 ya Matanzania, ili upate bima tuseme hivi 230,000 za Kirundi ndio unapata 100,000 ya shilingi. Hivi sasa nyumbani bimaana 230,000 za Tanzania, za Burundi unapata 100,000 na elfu, yani unapata 100,000 kamili. Nisaidizeni kwamba hii 166,050 itakuwa shilingi itakuwa ngapi, ili tupate kwa bei ya shilingi tuone mahari walioolewa mabinti za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yani za Kirundi 166,500, au unaweza tukufanya na 60,000 na 67,000, 50,000.
Sababu 200,000 si 100,000 ya huku, 100,000 ya huko na ngapi na 60, kama 60,000 ya Tanzania.
Naam. Sasa dada zangu, kwa ufupi ni kwamba ngapi? Bimana mahari waliokuwa wakiolewa watoto wa Mtume sawa na gisi tumezikadiria kuzitoa kule kwenye dirham, baada ya kuzitoa kwenye dirham tukaziingiza kwenye marial, baada ya kuzitoa kwenye marial zikaja kwenye dola, maana zile dola nikazichenchi huku Burundi, ndio tunakutana kwamba sawa na hesabu wamepiga takriban 60,000, 56,000.
56.
Allahu akbar! Watoto wa Mtume, dada yangu, hivi weye una robo hata ya uzuri wa watoto wa Mtume? Weye ona watoto wa Mtume kwanza walikuwa ni wazuri. Chukua Mtume mwenyewe, wanakwambia alikuwa na nusu ya uzuri wa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasallam. Huyo ni Rasulullah. Unasemaje mabinti zake Mtume? Mabinti zake Mtume kwanza walikuwa ni wazuri, walikuwa na tabia nzuri. Acha wewe ukiwa mzuri una tabia mbovu. Walikuwa na tabia nzuri, wameleleka kidini, walikuwa na elimu tosha ya dini. Weye huna hata kimoja unachoweza kulingana na hawa mabinti wa Mtume. Mimi bila milioni 3 kaka, bora yaishe kweli. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna malengo Mtume alitaka tufundishwe. Bibi Aisha anatuambia na kusema ya kwamba khairu nisai barakatan aisaruhunna mu'na, wanawake waliokuwa na baraka katika ndoa zao ni wale ambao waliolewa mahari ndogo. Shekhe, niko na kuteteeni hapa shekhe, mwende mkaoe mahari ndogo. Khairu nisai baraka, wanawake waliokuwa na baraka, aisaruhunna mu'na, ni wale wanawake walioolewa mahari ndogo. Kina mama, nikuonesheni faida ya kuolewa mahari ndogo, au nianze kwanza kule madhara na janga la kuolewa mahari nyingi. Dada yangu, tukubaliane kwamba unapokuwa wewe umeolewa mahari nyingi, hatujasema ni makosa, sawa, lakini sikiliza madhara ya wewe kuolewa mahari nyingi. Faida yako utaipata fahari nyumbani kwenu, fahari. Tena muelewe, kuna kitu nataka nikitoe tambihi.
Chochote mwanamume atakachokitoa baada ya mahari kwa kulazimishwa, na chenyewe kinaingia ndani ya mahari. Kama mlikuwa hamjui, ameshatoa mahari yake, unamwambia atoe kitenge cha mama. Ameshatoa mahari yake, mnunulie mama jilbabi. Kama sio hivyo tutarudisha na mahari. Yale ya baadhi ya kabila sijui kama huku ziko. Kuna kabila nimeyaona shekhe kwa macho yangu. Siku moja nimekuja kuitwa, shekhe, tunaomba uje usimamie mahari kwa sababu hatuna mwingine. Haya, nikaenda. Nilivyoenda nikaona watu wanakuja, tukawakaribisha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamani, wageni wetu karibuni, jisikieni mko kwenu. Haya, asante shekhe, tunafurahi mmetukaribisha vizuri. Haya, mahari kaanza kutoka. Nikaona panatoka mburungutu la kiasi hii, milioni 10 za Kirundi hizo pa. Tukahesabu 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 milioni 10 hizo. Kwa mara ya kwanza naona milioni 10 ya mahari. Mimi mwenyewe nilioa frangi 80,000 za Kirundi. Alhamdulillah. Mpaka leo na mke wangu miaka 25, 80,000 za Kirundi. Watoto 10. Mwe mnasemaje? Wallahi watoto 10. Ustazi wangu na alioa elfu kama 60,000 kama sikusahau. Na yeye watoto 8. Leo miaka 26 na mke wake. Maana tulioa bado vijana wadogo sana. Sasa mwe mnadhani kwamba kuolewa mahari vingi, unaolewa mahari vingi, wanawake wenyewe hamwendi kuishi nao ndoni, wanaume wenyewe hamwishi nao ndoni. Wallahi ndugu zangu kina mama, nasikia wale wa baba wanasema subiri kwanza bado hatujamaliza. Naona wanaleta kitenge. Kuna kitenge kinaitwa Holande. Huku mnakijua. Ni kitenge kinatokaga Holande huko. Kitenge kina bei sana kwa hapa, yani kwa Burundi sasa kinaweza kufikia 700,000 au 8. Kwa Tanzania inaweza kuwa kama 400,000 takriban hicho kitenge. Kitenge kikaja na mtandio wa mama na kiato cha mama. Nime sawa, tunashukuru. Bado subiri, kikaja chungu cha pata hii. Chungu na mfuniko wake na kimamio kikubwa. Hii ni ya bibi. Tujamaliza, ikaja mbuzi ya wajomba. Nikasema haya, chochote kitakachotolewa baada ya mahari kwa kulazimishwa mwanamume, basi jueni kina mama hichi kinaingia ndani ya mahari. Sasa kwa hiyo oneni sasa janga la kuolewa mahari ni nyingi. Tizameni wanaume anapokuwa amekuoa mahari nyingi. Shekhe, nisaidie kwa huku kwenu Tanzania nyingi zinaanza ngapi? Kwa kule kwetu nyingi zinaanza 3, 4, 5 ndio nyingi. Kwa huku kwenu nyingi zinaanzia zinakwenda. Nisaidie huko kina Shekhe Ramadhani. Sawa sawa, hata nyumbani ni hivyo hivyo. Milioni 5 4 3 5 4 3 2. Juu hivi sasa imefika kwenye level ya kawaida, kwa kule kwetu ni milioni 2. Na hiyo milioni 2 ni sawa na takriban kama milioni 1 na malaki kadhaa ya Kitanzania. Kina mama, tizameni mwanamume anapokuwa amekuoa mahari nyingi, ndio pale kadogo tu anakuambia nipe mahari yangu. Nasema uongo? Jua alikuwa mahari nyingi sana, jua hutazipata. Jua alikuwa. Na tizameni ndugu zangu kina mama, wallahi thumma wallahi, ndoa nyingi zilizoolewa mahari nyingi ndani yake kuna shida na vurugu. Lakini utakapoolewa mahari ndogo, mwanaume lazima awe na adabu. Kata mahari ambayo yani kila siku atatamka nipe mahari yangu, unazitoa tu chini ya mto, baba haziko karibu hizi. Laki, 150,000, 50,000. Wallahi mwanamume atakuwa na adabu na wewe. Yani taka usitaki. Lelelelele. Si unaona nitakurudishia tu mahari toko sasa hivi. Anatuliza body. Lakini ukisema hivi, mbona unanisumbua sana? Nakwambia nipe, nipe. Kwa sababu anajua ni 5. Maana siku zilitolewa, hiyo hiyo siku zilisambazwa. Shangazi akapewa chake, mama mdogo akapewa chake, zingine zikaenda hapo Kariakoo. Si ndio tabia zetu? Mahari hazipo, zilishaga sambaa. Lakini kateni mahari ndogo ambazo ndugu zangu kina mama utakuwa na uwezo kwamba siku mwanamume akileta vurugu zake mpe twake mapema.
Yaani tule kitu wenyewe hata ukienda ukitoka hapo barabarani, kaka nikope 50,000 hapo nitazikurudishia. Au unachukua nguo zako kama mbili tatu unazitoa poni 50,000 umepata, baba chukua watu wako tuachane wazima. Ni ndogo, kateni mahari ndogo. Kama Bi Aisha alisema kwamba wanawake ambao katika ndoa zao na baraka, maana hazinaga vurugu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kwamba tutizame katika masaili ambayo yanaambatana na nini? Na mahari. Kina mama, nasikia washehe tumekuwa wengi huko, mnasemaje? Tunyamaze au wale mashehe kule watusaidie na wenyewe? Kwa hiyo mnatusikiliza au tuwasikilize? Aya. Moja, eleweni kama mahari ni milki ya mwanamke. Hiyo kusema mahari inatoka ati familia ndio inaichukua, eti ndio inajua nini cha kufanya kwenye mahari. Jamani, hii sio sunna. Kawaida mahari ikitoka mpeni mwenye nayo. Yeye ndo anakwenda kufanya kazi huko jamani. Yeye ndo anakwenda kuchoka. Inakuwaje chake msimpe? Yaani eleweni kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa alisema waatu waatu, wapeni wapeni, maanake wapeni, sio wao ndio wenye kuolewa. Mahari unachukua we mama au baba au mlezi wake. Mahari ni ya mwanamke, bimaana baba wala mama hawana nafasi isipokuwa baba tu, na penyewe achukue kwa ile manake kutumia ubabe, lakini pia hatakuwa na dhambi kuchukua nini cha mwanae. Lakini eleweni kwamba mahari ni haki ya mwanamke. Mbili, ni wakati gani mwanamke mahari inakuwa yake? Kina mama, kuna vitu vingi ndio maana nimesema kuna haja ya kuongelea hili jambo. Watu mnasikia tu mahari mahari, mnasikia kisi imekuwa ni maudhui ndefu hii. Mahari tu. Mahari baada ya kuwa kipengele cha kwanza huku kwa yale ambayo yana masaili zinazoambatana na mambo ya mahari, tumepata kuwa kipengele cha kwanza kinakuja kutuonyesha kuwa mahari ni ya mwanamke, mkiipokea mpeni mahari yake. Kina mama, wallahi hakuna nafasi wamesema mahari ndio ende ikapike chakula cha harusi jamani. Kwani ni sasa hivyo? Hiyo ni dhulma mnamfanyia huyu mtoto mwanamke. Muacheni mahari yake, kama atanunua dhahabu, kama atanunua fedha, atafute kitu chochote ambacho atakachokinunua kiwe kama vile alama ya mahari ya kazi ambayo anayokwenda kuitumika. Leo mtoto mwanamke eti mahari tena inafikia mtu, bwana mimi nataka nitoe mahari, bwana nitatoa 500,000. 500,000, unajua vyakula vimepanda bei. Unaambiwa vyakula vimepanda bei, vyakula vimepanda bei, kwa hiyo wewe uzidishe mahari. Maana yake ile mahari ya mtoto mwanamke ndio ende kaemee chakula ambacho atakachokula harusini. Acheni hivyo vitu kina mama. Kama mnataka kumwandalia na kuwakaribisha wageni wanayekuja kuoa mtoto wenu, ni vizuri mwendo mchange, lakini ile mahari yake iacheni pale pale, mpeni mama mahari yako hii. Kama atanunua jilbabi, kama atanunua dhahabu, almuhimu ni pesa yake. Kisha wakati mahari inakuwa imetolewa, kwanza mjue sunna, mahari inapendeza itolewe ile ile siku ya harusi, ndo sunna. Lakini leo kabisa unaambiwa unajua tena kuhusu mambo ya sherehe inabidi uzitoe mapema. Maanake mnatuonesha kabisa kama mahari ndo zinakujaga kuandaa sherehe. Mahari hazina nafasi hata moja katika mambo ya sherehe. Mkitaka kufanya sherehe changeni nyinyi kama familia, lakini msije mkategemea nini mahari. Leo inafikia mtu kabisa anakwenda kwa mtu, mama fulani, baba fulani, mzee fulani, nikope nitakurudishia mahari ikitoka. Allahu akbar, subhanallah, hii ni dhulma. Kwa sunna mahari nataka itoke ile ile siku ya ndoa.
Ndio sunna. Kwa nini? Kwa sababu aolewe na hiyo hiyo siku apewe chake. Alafu kuna Waislamu kuna, unajua tumezoea katika maadili fulani, tumezoea kwamba katika baadhi ya maadili unakutana mahari inatolewa mwezi wa kwanza, alafu ndoa itafungwa mwezi wa 12. Si inafikiaga hii hali eh? Mwezi wa 12 mahari inatolewa mwezi wa kwanza, kisha ndoa itafungwa mwezi wa 12. Sasa ona balaa linakuja. Na kwa hizi familia zetu ambazo zina tabia, mahari ikitoka leo, wiki ijayo utaikuta Kariakoo imesharangua dera, imeshafungua kibanda, mahari ya mtu, kiasi ambacho yawezekana kama pakatokea tatizo la baina ya hawa watu wawili, jamaa amekwisha toa mahari yake ya 200,000, ya milioni 2, wamevurugana yeye na mtoto wa kike, au inawezekana kwamba sababu pia yule mwanaume akaamua hampendi tena yule mtoto mwanamke, akaamua kwamba arudishiwe chake. Unakutana familia nyingi hazirudishi mahari, eti kisa mahari tumeshaitumia. Hii hali inatokea sana, uchumba unavurugika baada ya mahari kutoka, yule aliyechumbia anaomba chake, ananyimwa. Hii ni dhulma. Kisha ndugu zangu, mahari wakati inapokuwa imetolewa, yani ule wakati haijawa mahari ya Amina, amekuja mtu kamtolea Bi Amina mahari. Sasa ni kwamba ile wakati mahari inapokuwa imetolewa, kina mama, haijawa yako. Ni kama vile mtu amekuja amekuwekesha, itakuwa yako, itakuwa yako siku ambayo sasa umeolewa. Na hapa hata wakati umesema hivi, nimekubali kuolewa, kama alitoa milioni 2. Nisikilizeni vizuri hapa kina mama, kama mahari uliotolewa ni milioni 2, basi ile siku mahari yako inakuwa ni milioni 1 njoo chako. Mnanifuata vizuri? Milioni 1. Milioni 1 nyingine inakuwa bado haijawa yako. Aje sasa Sheikh? Ndio gisi dini imesema. Mwanaume ametoa milioni 2 za mashilingi. Alivyotoa milioni 2 za mashilingi, ile siku harusi inatekelezwa. Harusi imetekelezwa, bwana harusi kaulizwa akasema nimekubali kumuoa, na wewe ukasema nimekubali kuolewa. Ile siku ambayo utasema nimekubali kuolewa, basi chako inafikia inakuwa ni milioni 1. Ile milioni 1 haijawa ya kwako. Itakuwa ya kwako lini? Wakati mama utakwenda kumpa haki yake mume wako. Ukibana, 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 bado ile moja sio yako. Ukibana, ukibana, sio yako. Mpaka siku mzee atafaulu, ndo inafika inakuwa sasa yako. Yani kiasi ambacho hata ikitokea ndoa imevurugika kwa huyo muda, nimekubali kuolewa na hapo hapo mkavurugana, au nimekubali kuolewa, mmekwenda huko chumbani, baada ya kwenda huko chumbani, ye, kelele labda ulioyaona yamekutisha, yeye siwezi kukaa hii ndoa, ukatoka nduki, umekimbia, haukutoa kitu, basi utarudisha ile milioni 1. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo tumeshaelewa kwamba kumbe mtu mwanamke mahari ikitolewa, siku ambayo amekubali kama nimekubali kuolewa, ndio ile mahari inakuwa yake. Na siku ambayo atakuwa maanake atakuwa tayari mashaallah amemfurahisha mume wake, amemstarehesha mume wake, ndio mahari inakuwa yake. Hicho kitu mkifahamu ndio mahari. Na ikitokea sasa mume wako amekuoa kisha akakupa talaka kabla ya kukuingilia au kuingia na wewe ndani, akafunga mlango na mahari ikawa imetaja, basi ikitokea hii ndoa kuvunjika, mume wako itabidi umrudishie nusu ya mahari. Na hii inatokea kwa Kwa baadhi ya ndoa ambazo zinakuwa ni za mbali, labda mtu yuko Marekani, yuko South Africa, amekuoa mwanadada, alafu imetokea ndoa yenu imevurugika. Manake ndoa yenu imevurugika, hajafanya nini? Hajakuingilia. Na kuna wanavyoni tunasema kwamba anaweza kuwa hajakuingilia kwa ya leo sasa wenyewe iko sawa na hukumu ambayo inakuja kwamba, kwa sababu anasema idha talaqaha qabla ad-dukhuli au al-khalwa, atakapompa talaka, maana mwanaume amekuoa, baada ya kukuoa kuja kusema yule mwanamke yeye, maanake masiku hizi ndoa za mbalimbali zina mtihani. Unakutana labda mwanaume katuma pesa yake, umeshatuma hizi mambo ya masnap, kama ni Snapchat hizi ndo maana hizi snap zina maneno hizi, dada zangu, hizi snap zimeshaharibu ndoa nyingi. Mtu anachumbia, amekuona kwenye Facebook yule, mmeandikiana, dada nitumie picha. Sasa picha hii snap hizi snap zinafanyaga hivi, mwanamke ana pua lapata hivi, ile ile snap inanyosha pua, inanyosha pua linakuwa lizuri, ile jicho mwanamke ana jicho lapata hivi, ile snap inafanya jicho linakuwa la hivi, anaonekana kapua kadogo, jicho likobwa, anaonekana ni mrefu, ni mfupi, ni mrefu. Pa, anatumiwa jamaa, anatumiwa, anaona ni debu moja mzuri sana, kapua kamenyoka, kumbe pua hilo likubwa. Sasa mtu anatoa, anakuja kutoa mahari, anakuja kutoa mahari sasa, na anaoa, anateremka sasa kwa shauku, anakuja kumuona mke wake. Allahu akbar, mke wangu. Manake kule kwenye Snapchat aliona mwanamke anameremeta, kauso kazuri. Sasa alivyofika huku kuja kumuona mke, alivyovua tu nguo huku ni nguo za kijeshi, tash tash, upere ulimaliza mwili mzima, kumbe kauso tu ndo kenye kalikuwa kanapendeza, huku kote kuisha, hamna kitu. Sasa imetokea sasa ndo haya wanasema kwamba yule mwanamume atarudishiwa nusu ya lakini pia ikigundulika kama ulimpiga, manake ulimdanganya kabisa, ukijipiga picha kifuani, kuna watu wamejaliwa huku, anaona kabisa kifua kidogo, kumbe kifua ni cha pata hivi. Sasa anakuja kutana mchumba mwenye, yalla ni huko kajaliwa na Allah. Sasa dada, wewe ulivyonipigia picha nimeona kifua iko kidogo, lakini nimekiona ni kimekaba cha John Cena. Jamani, acheni kukaa mnawadanganya watu. Yani jitahidini kwamba picha mnazozituma kwa wachumba zenu ziwe picha halisi, ipige kama vile ulivyo. Na ukiwa na matashtashi mwambie, usioni kasura kamependeza hivi, huku ni matashtashi, nitafute tu mafuta nitajinani vizuri. Maana kuna watu walimwaga, sijui kuna magonjwa kule tunaita mbandakara, sijui na mimi naita mbandakara hizi. Maana ugonjwa umoja wa maupere unakuwa vile shurua, unawashaga washaga hivi, ukija kupona unamwacha mtu tash tashi za kisoda. Sasa kumbe kauso hapa kamependeza, huku huku ni mtihani. Sasa mpe, na ndio kwa maana jamani, dini ikakataza kwamba tusiharakie kuoaoa kabla hatujaenda kuchunguza, au kuolewa kabla haujaenda kuchunguza yule anayekuoa. Maki yule dada ambaye mchunguze, ujue mwili wake ukoje. Sheikh Ramadhani ananiuliza, Sheikh niambie sasa, ndo hapo ninapataka hapo, au sio Sheikh? Kwamba huyu mwanamke ambaye ninakwenda kumuoa inabidi nimchunguze. Dini imesema umchunguze. Unamchunguza vipi sasa? Unamtuma shangazi yako au dada yako, ndo unamtuma, nenda kwa Mwajuma ukanichunguzie. Na we Mwajuma usio mkaidi. Eba, mimi nimekuja nimeambiwa na kakaangu nje nikuchunguze. Maanake atakuchunguza mpaka kwenye mapaja, mpaka nusu ya mapaja. Unafunua, shangazi anatizama. Ehe, mapaja pako sawa. Mama nichunguzie mpaka huku, hilo naloliona ni lenyewe au sio lile la kurukuu. Maanake kuna wakati linakuwa ni la kurukuu, uko lina sujudu. Mtu anakaa analipiga sidira linaonekana limesimama saa 6, kumbe lilisharuku siku nyingi.
Wazungu Mungu awalipe kila la kheri, walileta sidiria. Mtu analo hilo limekaa kama soksi limetepeta, afu litafinywa hapa. Shekhe unasema saa 6 hiyo, kumbe uongo mtupu. Sasa nenda kachunguze, nani shangazi akuchunguze, aangalie. We jiulize, wallahi wallahi, katika dini imekuja mpaka inasema hivi. Sio hayo tu, tena ule mwanamke akufanyia hivi. Maana kuna wanawake akikuzungumzia hivi unatamani ugeuke ngambo nyingine. Na kuna wengine afanye na meno usione. Juu kuna kwa na meno vimepandaniana, meno sita sita hii. Akicheka achekagi watu wana kumbe anaogopa kucheka watu wasiboni, vimeno vimepandiana. Hizo zote ni dalili za aina kuweza kuwachunguza wanawake au hata wanamume kwa kuwatuma kaka zao au wajomba zao, na yeye pia enda akakuchunguzie nani yule mwanaume ambaye unakwenda kuolewa naye. Sasa ni kwamba Waislamu wakina mama tuache haya mambo ya kudanganyana. Mwambie mwanamume halisi wewe ulivyo. Bwana, mimi ni hivi ni hivi, ndio inavyotakikana. Kwa hiyo tumekutana kwamba ikitokea kwamba mwanamume amekuoa kisha akaja akakuacha kabla hamjaingiliana au hamjaingia ndani, atarudisha nusu ya mahari. Kisha mjue kwamba kila chochote utakachokipokea kwa sababu ya kumwambia kama unipi hichi hauniowi, kama unipi hichi hauniowi, akavikupa kwa sababu hiyo, na vyenyewe vinaingia katika mahari. Siku yenye utarudisha mahari inabidi umrudishie chake. Na kwamba pia mahari ya wizi haijuzu. Mtu akioa mahari ya wizi, amepiga mchomoko huko, amepiga kabali, ndo akaja kutoa mahari, tukaja kujua mahari ishatoka, ile mahari batil, inabidi irudishwe, lakini ndoa ni sahihi ili mwanamke aje kupewa mahari nyingine iliyokuwa sawa. Kisha masala nyingine ambayo inakuja, ili nimwachie ndugu yangu pia na yeye apate nafasi ya kuweza kuongea. Suala lingine linakuja, mwanamume amekuoa dada yangu, labda huyo mwanamume yeye yuko Ulaya, wewe uko Tanzania. Yeye akasema jamani, mahari ipo, naomba tufunge ndoa, au labda hakusema hata mahari, ndoa ikafungwa. Ilivyofungwa, yule baba akafariki, mahari haijatoka, hawajakutana na mke wake, hawajaonana hata jicho kwa jicho. Mnaisikia hiyo kina mama? Na hilo liliwahi kutokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na zama za sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'udi, na hasa lilikuja kuvumbuka hukumu yake wakati wa Abdullah ibn Mas'udi. Abdullah ibn Mas'udi alikuwa ndio shekhe wa kijiji, alikuwa ndio shekhe aliyebaki baada ya Mtume na masahaba viongozi kuondoka. Sasa alikuwa baadhi ya mashehe kutoka vijijini au maimamu wanafanya kazi ya da'wa huko, wakiulizwa baadhi ya maswali, yale maswali yakiwa ni mazito, wanarudi huku kwa Ibn Mas'udi mjini, wameandika, wanamuuliza, wanapata majibu, wanayapeleka kwa wenyewe. Katika maswala ambayo aliwashinda huko ni suala la mwanamama ambaye aliolewa na mwanaume. Ule mwanaume alikuwa mbali na yeye, na ule mwanaume alikuwa bado hajatoa nini mahari. Kisha yule mwanaume, ndoa baada ya kufungwa, yule mwanaume akafariki kabla hajaonana na mke wake, hajaonana naye kimwili, hajatoa mahari. Sasa wanakuja kuuliza hukumu ya huyu mwanamke itakuwaje? Ibn Mas'ud akamwambia nendeni, mtakuja kuchukua majibu mkisturu nyingine. Walivyorudi mpaka mara tatu hajapata majibu. Sahaba mtukufu Ibn Mas'udi akatumia jitihada yake ya kuweza kujibu swala hili. Akalijibu akasema, huyu mwanamke huyu kwanza atakaa eda. Mko mnasikia nyie kina mama, nyie ambao mwanaume akikutelekeza alafu umekaa hakudumii, hana mazungumzo, hakuna hata simu, miaka 6, eti anakufa, unajikausha kukaa eda. Hata ikiwa miaka 50 utakaa eda. Eleweni hicho kitu. Hivyo basi akasema huyu mwanamke atakaa eda, huyu mwanamke atapewa mirathi, huyu mwanamke atapewa mahari yake. Pale pale sahaba mmoja anaitwa Sinanu Ma'qal ibn Sinan alikuwa nyuma akacheka, iko anafurahi. Ibn Mas'ud anamuuliza, mbona unacheka unafurahi? Akasema, wallahi Mtume alikuwa dada yetu anaitwa Barwa, zama za Mtume, na yeye hukumu yake ilikuwa hivyo hivyo. Aliolewa Mme wake hajatoa mahari, alikuwa mbali na yeye. Yule mme wa Barwa akafa. Baada ya kufa, Mtume alihukumu hivyo, Barwa akae eda na atapewa thumuni yake, kadhalika atafanya nini na mahari yake atafanya nini? Ataipewa. Hilo nadhani kwamba limeeleweka, na mengine zaidi tutakuja kuyapanua katika suala la labda patakapokuja masala, na hasa lile la kwamba imefikia sasa vurugu imetokea, nataka kurudisha mahari. Vurugu inapokuwa imetokea, inaangaliwa kwamba hii vurugu imetokea baina ya mwanamke na mwanamume. Je, ni mwanamume ndiyo ambaye hataki kuelewa ili mashehe tuivunje ndoa pasina huyu mwanamke kurudisha mahari, au imetokea mwanamke ameamua tu kwamba mapenzi yamekwisha, lazima nitoke katika huyu ujumba, inabidi urudishe mahari. Na katika kurudisha mahari, mama yangu, rudisha chote. Sio unaambiwa mama sasa inabidi urudishe mahari, inabidi urudishe nini mahari? Alikutolea mahari ya ngapi? Ilikuwa ni milioni 2. Zirudishe zote. Usije kusema mahari ya nini? Kisha nitepetesha, nimetepeta, nimetepeta, nimemzalia watoto 10. Tepeta usitepeti. Zaa watoto 10 mpaka 20. Mahari yake milioni 2 zote utarudisha kama utakuwa umemkataa. Hata ukimkataa uko mzee na mwe wote ni wazee, utarudisha milioni zake 2. Anirudishie ufie wangu, anirudishie ubinti wangu. Hiyo haimo katika dini, na hiyo mnaizungumza sana. Narudisha amenitepetesa sasa nilikuwa binti. Ayarudisha asimame tena kisa alikuwa anasimama. Aba we vipi? Hata yaweza hayo? Kwa hiyo mahari utarudisha yote. Hakuna cha kusema eti alishaka nitepetesha. Kama ni kutepetesha, sio wote tumetepeteshana na wewe umenitepetesha. Maana huko ni na Allahu, acha nimwachie kwanza ndugu yangu inshallah. Alafu tutakuja kuyapanua zaidi kwenye kujibu maswali inshallah. Karibu shekhe wangu.
Nirudi pale.